Kikwete unaendeleaje? Jamani, wewe Ridhiwani Kikwete, Salima Kikwete, baba yenu anaendeleaje jamani? Anaendelea salama? Leo waganga, jana ameleta waganga kutoka wapi tena? Hello. Tanzania ni tamu kama kichwa cha samaki. Mmeleta waganga kutoka wapi tena? Mimi nataka tu Rachel Dangwa tukamkamate tummalize. Mimi niko hewani, njoeni. Njoeni. Siogopi dudu wala mende. Nipo nimejaa tele Japani ya kwangu hii. Japani, yani air fresh tu mwenyewe unasema wow, unawaka air fresh tu hiyo. Yani air tu inakutakatisha, unakuwa safi. Jamani, nakwambia makengo hawana muda mimi. Akaunti zangu mtabamanza, nitafungua nyingine. Kuhusu account I don't give. Kuhusu account I don't give this. Kakangu yuko pale nikiblokiwa, yuko hewani ananiambia jamani Rachel Dangwa huyo hapa. Kaka Kinepa, Freedom. Ukija kaka yangu Nuruvazi ndo usiseme. Ataambia dada yangu kipenzi naye mpenda kuliko madada zangu wote. Huyu hapo. Hello dada Maria naye ndo usiseme. Jamani ukija nani Tanzanite, ukija Uhuru, ukija J. Hello. Mkinibamazia akaunti sijali. Watanganyika tunapigania kwa ajili yenu. Tunapigania nyie kwa ajili ya taifa letu Tanganyika liwe huru jamani. Tanganyika imevamiwa na vibaka, majangili, wauaji. Inaweza nikafanya hivyo. Majangili, wauaji wamevamia Tanganyika yetu. Sawa. Tanganyika imevamiwa na vibaka. Tanganyika yetu imevamiwa na vibaka. Sasa hao vibaka tunawa prove wrong kwamba hamtukalii kwenye kichwa. Hamwezi kutukalia hapa. Hell no. Hapana, hiyo tumekataa. Kudadeki, mnajaribu kutukalia kichwani, tunawatoa live. Ndugu zangune, ukiwa kipota kina raha yake. We. We, we. We, we, we. Hello. Mnatamani kuja kunikamata hapa mnibamaze. Abamazwe mtu. Abamazwe mtu. Jamani, mimi nipo nawapenda sana Tanganyika na nipo kwa ajili yenu. Tanganyika ushindi ni nje nje nje. Yaani tunasema fla fla. Yaani tuna ule ushindi 2000% kidogo. Niambieni ukweli. Ushindi 2000 kidogo jamani. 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 Jamani, jamani, jamani. Ushindi ni 2000. Ushindi ni 2000. Ushindi ni wetu nje nje nje. Uombe Mungu uwe huna tumbo kama kiroba, kuna deki, tumbo langu safi flat. Ninacho babu wewe. Amniambii kitu. Amniambii kitu. Life is going on. Life is going on jamani. Wapenzi wangu tufurahi jamani, ushindi ni wetu. Saba saba tunamaliza huyo, tunachinja chinja. Tunachinja Samia saba saba. Oh, pilau pilau pilau. Andaeni pilau saba saba. Andaeni pilau. Saba saba, andaeni pilau jamani. Na message imeingia hapa. Saba saba muandae pilau for real. Jamani, miaka 13 mniache. Sina makeup jamani, mzuri, mtoto mzuri wa watu. Mama Magezi niko hewani. Nimezaa watoto zaidi ya milioni 60, lakini cheki nilivyo. Mtoto na miaka karibia 70, si 80, si na miaka 101 jamani. 101 miaka, lakini cheki. Wewe. Hey, watoto wa 2000 wenyewe wazee kwangu mimi. Niliowazaa. Wewe. Mimi nimezaa Tanganyika.
Na ni wajibu wangu kuwalinda Watanganyika. Kikwete vipi jamani? Hello. Wewe jamani, wewe jamani, hapana, ni majanga, ni mabamazo. Kama umemtomba Samia, umemfila na kina Abduli wakakufila, halafu akukutuma kwangu, umeingia choo kisichoingilika. Kwanza kukujibu wewe, inatakiwa ujione kabisa katika binadamu, na kwa sababu wewe ni hipo kwanza. Wewe kumtomba Samia na kumfila isiwe tatizo la kuja kuniongelea mimi. No, you wrong. Wewe kumtomba Samia na kumfila isiwe tatizo la kuniletea mimi matatizo yako ya mdomo wa kunuka. Kwanza mimi toka niko Tanzania nilikuwa si kuingia kwenye mtandao kwamba Instagram, Facebook, tegua kauli. Pili, sijai kuliliwa na sijui na mjomba kind uncle, no. Pia mimi sijakulia sana Tanzania, you should know that. Sijakulia sana Tanzania. Na kitu kingine nikwambie, mimi mamangu akai Tanzania. Mama yangu anaishi New York City. Ndiko my mother anakoishi, anakama USA, New York City. Naweza kuona hata rangi, hata katika kuongea kwangu utaona kabisa mtoto huyu sio kabisa. Ambacho naweza nikakwambia ni kwamba wewe mara ya kwanza, nafikiri nishawaambia Watanganyika, mara ya kwanza Mwandambo huyo hipo wakati anaropoka ropoka alikuwa Mbeya, alikamatwa, anawekwa ndani akakamatwa. Mnakumbuka mara ya mwisho alikuwa anakuja na maneno ya shombo kwamba kama unaona mimi nakamatwa kamatwa, unaona ni vizuri na wewe ingia barabarani. Alikuwa ameshaanza kulipwa, na ambaye alikuwa ameshaanza kumlipa ni Abdul, mtoto wa Samia Suluhu Hassan, na hiyo pesa anampa Chalamila. Chalamila alikuwa anampa nani? Mwandambo, wanamtumia. Ikabidi waone kwa vile Mwandambo yuko mbali, wakamuita Dar es Salaam, njoo njoo tuongee moja kwa moja. Dar es Salaam alivyoenda akapokelewa na Chalamila. Cha kwanza kabisa waliongea wakamwambia, tunakupa kazi, achana na mambo hayo ya mitandaoni ya kuwa upande wa kuwatetea wananchi, kuwa upande wa kumtetea Samia Suluhu Hassan muuaji. Kwa hiyo kwanza wakampiga milioni 50, 10, 20, 30, 40, 50, akapewa milioni 50. Alikaa siku tatu, na katika hizo siku tatu alikuwa analala kwenye nyumba ya Sumai. Mnajua Sumai ni msenge. Sumai anafilana na Abdul, si mnanielewa? Alilala kwenye nyumba ya Sumai kwa siku tatu, siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu akaondoka kwenda wapi? Mbeya kwa mke wake, kwenda kumwambia mke wangu, kitita ndo hiki, mimi huko siingi. Kama mnajua, alijaribu kuingia mambo ya kujifanya mchungaji ya Kabuma. Kila mtu ajua kabisa huyu sio, huyu ni shetani ambaye anataka kujibadilisha kuwa binadamu, akampiga chini. Baadaye akaingia walimu, walimu watu wakampiga chini. Nani akupeleka watoto wa watu? Huyu ni msenge, anafilana. Kuna mtu akupeleka mtoto wake pale, ana bad mouth, anatukana sana huyu msenge. Alimtukanaga kama mkumbuka Zailisa, akamwambia huyu maraya maraya, yani hayo sio vitu vigeni kuvisikia kwake. Kwa hiyo huyu kuma kuniongelea mimi kwanza, hakuna mtu anaweza kumuongelea zaidi yangu. Mimi Ikulu, mitandao yote, vitu vyote ninawapeleka, na mimi ndo nakuja kuikomboa taifa. Lazima msiki wangu ameshauambia, anajua. Wakina Sumaya, kina Abdul anamwambia anajua. Sikilizeni.
Karecho Dangwa aka mnako kaona kalishia la saba haka sikalaumu kuishia darasa la saba.
Okay, sir.
Ila bahati mbaya mfumo wake wa akili ulikuwa tatizo.
Hey, really?
Karecho Dangwa kalishikwa na ugonjwa wa akili, kakawa mento.
Oh my gosh.
Kalitaka kumuua mama yake mzazi.
Oh really? Sikilizeni. Rachel Dangwa alishika na manani ya akili. Alikuwa mental, alitaka kumua mzazi. What is going on here? Really? I didn't know that. Keep going, bitch. Haya, cha kuendelea.
Mjomba wake kamelelewa na mjomba.
Haije kutokea na really.
Ndio akakamata akakapeleka Mirembe.
Sasa ndugu zangu,
Rachel Dangwa amelazwa Mirembe.
huyu Mwandambo ndiye amelazwa Mirembe miaka 2.5. Unajua nilikuwa sijasikia taarifa yake, mimi nimekuja kuambiwa, ndio nakuja kuambiwa tena na huko nakutana pia na yaani yeye kulazwa kwake Mirembe miaka 2.5.
Anakuja kunizigishia mimi, ambegi ambegi yo. Mnaweza mkaona the way I talk na ambavyo huyu hipo anavyoongea pia, mpaka vidole anavifanya hivi. Mwanaume lijali, wewe ni two way, kila mtu anajua wewe unafirwa mwandamu, unafirwa sana na unatombwa sana, na bado unamtomba mke wako na bado unafira mke wako na watoto wako. Endelea, mimi I don't really care.
Sasa Mirembe miaka 2 ndio kakapona.
Ulipolazwa wewe unanipa mimi haya, nenda.
Haka katoto haka ndio kakapona.
Really?
Kametoka hapo kakaenda kufanya kazi za uausigeli Dar es Salaam.
Jesus Christ. Oh my goodness. First of all, hapa nilipo sijawahi na unajua bwana anasema akutukania hakuchukulii tusi. I understand him very well. I think you also understand him because his motherfucker ni zero brain na alilazwa Mirembe kwa miaka 2.5. So mimi kwa kweli katika ukuaji wangu namshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 about my mom ambaye yuko USA. Sijawahi kufanya kazi za ndani hata siku moja. Mi nimekulia kanisani guys, nimekulia kanisani, mtoto kuimba kwaya, Biblia, Ijumaa kufungua Sabato, Jumamosi kanisani. Nimekulia hivyo. Kwa hiyo huyu anavyoropoka, angetaka nimpe stori zangu, ningempa vizuri. I feel